بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى: خطر الشرك بالله، Khatari Ya Kumshirikisha ALLAAHسبحانه وتعالى. الشرك مأخوذ من الاشتراك والمشاركة. Neno shirk limetokamana na neno alishtirak, kuwa pamoja, kushirikisha, kushirikiana, almusharaka. واصطلاحا هو جعل ند لله عز وجل في ألوهيته أو ربوبيته أو أسمائه وصفاته. اصطلاحا ni mtu kuweka mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada au katika ulezi wake na utendaji kazi wake, au pia katika majina yake na sifa zake. Hii pia ingia, yote haya ingia katika nini? Shirk. قال قال الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. الغالب في الشرك هو الوقوع في شرك الألوهية، وهو عبادة غير الله عز وجل. Sana shirk huangukia katika al-uluhiyya, shirki katika ibada, kaduai ghairi Allah, kama mtu kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wadhabhi li ghairi Allah, chinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mengineo katika mambo ambayo watu huyafanya ni ibada wakawapelekea wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال قال الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. وقال تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Tukitizama aya ya kwanza katika adilla alizozitaja za kuonyesha hatari ya shirki, Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hadhihi al-aya dalilun sarihun ala anna Allaha la yaghfiru lilmushriki hatta yatuba min shirki wa yuwahhidu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya ni dalili ya wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe wala hamsamehe mshirikina, hasamehe dhambi la shirki wala hamsamehe huyu mshirikina mpaka atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shirki anayoifanya, awe atampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Na aya ya pili imefanana na ya kwanza, na hizi ni aya mbili tofauti katika Suratul Nisa. Moja ni aya 48 na ya pili 116. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Kisha akasema waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. هذه الآية دليل على أن الشرك ضلال بعيد عن الصواب والرشاد، مبعد لصاحبه عن الجنة، مخلد له في النار. Hii ni dalili kuwa shirki ni upotofu wa mbali kabisa, uliokuwa mbali na usawa na uongofu, unaompeleka mja mbali kabisa kutokamana na pepo na kumweka milele ndani ya moto wa Jahannam. Na bila shaka anayesikia nusus kama hizi atakikana ajiogopee nafsi yake kutokamana na shirki. وقال تعالى: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. دلت الآية على كفر النصارى وسائر المشركين. Hii aya ni dalili ya wazi ya ukafiri wa manasara. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam. So katika makundi ya manasara kuna wale wanaosema kuwa Isa ibn Maryam ndiyo Allah, amekuja katika sura ya wanadamu, akashindwa na wanadamu, akasulubiwa. Mungu huyo akasulubiwa akafa. Subhana, sijui zile siku alizokuwa amekufa kulikuwa kuendeleaje huko ulimwenguni. Kulikuwa na faudha, mchana ukigeuka usiku, usiku ugeuka mchana, bila mpangilio, bila chochote, yani balaa tu mzima, sio? Kuna watu akili zao ni kama zimefinikwa na kikombe, hata kutumia akili ya kufikiria pia kiu binadamu mtu hana. So maneno kijinga kama haya. Kwa hivyo hii aya ni dalili ya wazi ya kufri ya Nasara, kuwa wale ni makafiri manasara, wasairul mushrikin, na wengineo katika washirikina. Wa anna aljannata haramun alayhim bal an-nar ma'wahum al-abadi in matu ala ghairi tauba. Na hii aya ni dalili ya kuwa janna ni haramu juu yao, hawaingii peponi, sababu hakuna atakachoingia peponi isipokuwa nafs muslima. Nafs muslima peke yake ndio itaingia peponi. Wala usidanganywe na baadhi ya wapotofu, maadamu wewe wafanya mema hata ukawa dini yoyote wewe utaingia peponi tu. La, wa'lam annahu lan yadkhula aljannata illa nafs muslima, hakuna atakayeingia peponi isipokuwa nafsi ambayo ni muslima, muislamu peke yake ndio ataingia peponi. Na makazi yao ni ndani ya moto wa Jahannam, watakaa milele ikiwa watakufa kabla ya kutubia. وبهذا تعلم ضلال من يدعو إلى وحدة الأديان كحزب الإخوان المسلمين الذين تاهوا في قفار الجهل. Na hapa ndio wajua upotofu wa wale wanaolingania umoja wa dini, yani dini zote ziwe pamoja, wawe kitu kimoja, kama walivyo Hizbul Ikhwan, bali wameweka katika hizbu yao viungo ambao ni manasara baina yao, na waonyesha wazi kuwa sisi hatuna shida yoyote katika hilo. Huyu mnasara kwa Myahudi ana shida.
Hawa mabwana wamepotea katika jangwa la upotofu na ujinga, bali utawakuta nafsi zao hazikutulizana katika da'wa ya kulingania katika tauhid. Wa'addu dhalika min alqushur qashara Allah wujuhahum. Hawaona kulingania katika tauhid ni magamba gamba haya, kuna mambo muhimu bana, tukatue kitu kimoja bana, songe mbele bana, kitu kimoja katika upotofu. La tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Huu ni umoja wa Kiyahudi, sisi hatuna umoja wa kisawasawa. Ni watu washikamane katika haki, si katika batil. Qala wa qala ta'ala hunafaa lillahi ghayra mushrikina bihi, yani kumtakasia imani Allah subhanahu wa ta'ala, ghayra mushrikina bih, bila ya nini ya kumshirikisha. Allah atukataza kutokamana kumshirikisha. Waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayru, na mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala mfano wake ni yule aliyeanguka kutoka mbinguni akanyakuliwa na ndege wakawa wamla, kila mmoja achukua kipande chake. Au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, au upepo ukamtupa mahali mbali kabisa, hana usalama. Wa hadhihi al-aya fiha anna ash-shirka yahwi bisahibihi fi ad-dhalali wan-nari wal-jahim kama yahwi man kharra min as-samai fayatamazzaqu kulla mumazzaqin ويصير إلى هلاك متحقق. Hii aya ni dalili ya kuwa shirk humsoza na kumtumbukiza anayeifanya katika upotofu na katika moto wa Jahannam, kama vile yule anayeanguka kutoka mbinguni akapasuka pasuka, ikawa kuangamia kwake hakuna shaka, ndiyo mushrik. قال وقال تعالى وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. قبل هي آية الله سبحانه وتعالى سمى ولقد آتينا لقمان الحكمة. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Luqman kuwa ana nini? Hikma. Kwa wale wanaosema da'wa yataka hikma, haya hii hikma yazungumzwa aliyokuwa nao nani? Luqman. Hikma gani? Alipoanza tu mwanzo katika kumuhusia mwanawe akasema nini? La tushrik billah, ya bunayya la tushrik billah. Bimaana katika hikma mtu anapofanya da'wa mwanzo aanze na kukataza nini? Shirki na kulingania katika tauhid. Inna ash-shirka la dhulmun adhim. في هذه الآية أن الشرك أظلم الظلم وأكبر الكبائر وأقبح القبائح. Hii aya iko wazi kuwa shirki ndiyo dhulma kubwa kabisa, dhambi kubwa kabisa. Hakuna dhambi zaidi ya shirki. والظلم هو وضع الشيء في غير موضعه. Dhulm ni kuweka kitu pahali ambapo sipo pake. فمن أشرك بالله فقد وضع العبادة في غير موضعها وصرفها لغير مستحقها وذلك ظلم عظيم يظلم الإنسان به نفسه. Yoyote mwenye kupeleka ushirki ni kupeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, na anayefanya hivi amefanya dhulma, na dhulma hii amemdhulumu nani? Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Huwezi kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, wajidhulumu nafsi yako wewe mwenyewe. Man amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha. Kwa hivyo hii dhulma umejidhulumu nafsi yako wewe mwenyewe.
Allah subhanahu wa ta'ala hakudhulumu. Wama ana bidhallamin lil'abid inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. وقال تعالى ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. الشرك الأكبر محبط للعمل إحباطا كليا. Hawa ni mitume wanaozungumziwa habari hizi kuwa lau kama wao wangelifanya shirki, Allah subhanahu wa ta'ala angeziharibu amali zao zote, asingekubali hata moja kutoka kwa mitume wake. Wahashahum an yushriku billah, mitume hawezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wazungumziwa na maneno kama haya. Kwa hivyo hii ni dalili kuwa shirk kubwa ni yenye kuharibu amali zote, haibakishi hata moja. Fa in kana lilmushriki hasanat fi dunya jazahu Allah biha fi dunya thumma yawm alqiyamati yujazihi bishirkihi bisahbihi ila an-nar wa bi'sa al-qarar. Kwa hivyo ikiwa mushrik alifanya mema, atalipwa mema yake hapa hapa duniani. Mema yake atalipwa hapa duniani, ile afya anayokuwa nayo na yale anayoyapata katika riziki, yuwala yuanwa, hizo ndo hasanati zake, yualipwa hapa duniani. Kesho akhira ataburutwa na uso wake ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Qala wa qala ta'ala walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa latakunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Thamaratu ash-shirk khasaratu ad-dunya wal akhirah, khasaratun kulliyya la ribha ba'daha. Haya ndiyo matunda ya shirki, ni khasara ya kikamilifu ambayo hakuna ndani yake kufaulu. Wala takunanna minal khasirin, kifanya shirki wewe umepata khasara duniani na kesho akhira. Na'udhu billah. وقال تعالى ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك, wala wasikuzuie kutokamana na aya za Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amekuteremshia. Wad'u ila rabbika, na ulinganie kwa Mola wako. Wala takunanna minal mushrikin. Kakatazwa Mtume sallama asiwe katika nani? Washirikina. Leo mimi na wewe tukiambiwa wala usiwe katika washirikina, mimi kwani mimi mushrik? Mtume sallam pia anaambiwa hivyo. Wewe na yeye nani mbora? Wala takunanna minal mushrikin. Na ukiona wewe shirki yazungumzwa waungulika, jiulize kwa nini umo. Ikiwa kofia ya kutosha vaa bana, sio usiangalie. Ikiwa kofia ya kutosha wewe vaa tu. Sababu ile kofia ukiona ile maneno yazungumzwa yaambatana na wewe ulivyo, basi tubu, rudi nyuma. Maana khatibu akitoa khutba ya Jumaa akizungumza shirki, subhana, kuna watu kutoka nje, sasa nini mambo haya bana? Kwani sisi washirikina bana? Mbona una wasiwasi? Kama si mushrika alhamdulillah, nini kusema sema sana? Lakini umo, ndio maana watajataja na kunungunika. Wa idha dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Kitajiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, nyoyo zao huchefukwa, hawana raha. Lakini wakitajwa wengine wanaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhu billah, ndio hufurahika. Bishara kwa wao. Idha dhukira albadawi wa fulan wa allan wal aidarus, Tajwa hao katika wale wanaowaitakidi ni mawalii, basi wafurahishwa sana. Aha, na mwingine aha, sema hivyo, furahi kabisa. Nataka atajue je Abdul Qadir Jailani. Naam. Waweza kuwa ni watu wema sana, lakini nyie mnaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala waovu wakubwa, sharrul bariya. Qala wa qala ta'ala munibina ilayhi wattaquhu, muwe wenye kutubia kwake, munibina ilayhi wattaquhu, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimus salata wala takunu minal mushrikin, msiwe katika washirikina. Ihdharu shirka kulla alhadhar fala taqa fihi faman waqa'a fihi faqad istahaqqa ghadab Allah wa sakhatuhu. Mwatahadharishwa kutokamana na shirki, msije mkatumbukia katika shirki, na yoyote anayetumbukia katika shirki huyu astahiqi ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. قال وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال يا رسول الله ما الموجبتان؟ Uuliza mambo mawili ambayo ukilifanya hili hili lawajibika, ukilifanya hili hili lawajibika, mawili. Faqala man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, anayekufa akiwa hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile, huyo ataingia peponi. Wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, na'udhu billah. Na mwenye kufariki akiwa amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile, huyo ataingia motoni tena milele. Qala anhu aidan, ay an Jabir رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. Mwenye kukutana na Mola wake siku atakapokutana na Mola wake akiwa hamshirikishi na chochote kile, huyo ataingia peponi. Na mwenye kukutana na Mola wake akiwa ni mwenye kumshirikisha na mwingine, basi huyu ataingia motoni. Hadhi alahadith wal ayat fi haqqi man waqa'a fi ash-shirk al-akbar. Hizi ahadith na ayat tulizozisoma ni kwa yule ambaye atatumbukia katika shirki kubwa. Amma man waqa'a fi ash-shirk al-asghar faqad waqa'a fi akbar al-kaba'ir illa annahu la yakhruju min al-millah. Ama mwenye kutumbukia katika shirki ndogo, basi huyu ameangukia katika dhambi kubwa, lakini hatoki katika Uislamu. Wa huwa mutawa'adun bil adhabi fi dunya wal akhirah lakinna ma'alahu ila al-jannah. Na huyo ana makamio hapa duniani na kesho akhira kuadhibiwa, ingawa mwisho wake ni peponi. Warajihu أنه تحت المشيئة، تحت المشيئة، إن شاء الله غفر له وإن شاء عذبه ثم مآله إلى الجنة. الله akitaka mtu wa shirki ndogo atamwadhibu, akitaka atamsamehe, na mwisho wake ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falhadhar ya ibadallah, alhadhar min ash-shirki kullihi, tahadharini sana, sote tutahadhari sana kutokamana na shirki yote kubwa na ndogo. وأعظم الناس بعدا وحذرا وتحذيرا من الشرك هم دعاة التوحيد أهل السنة والجماعة السلفيين. Katika watu ambao wako mbali kabisa na wanaotahadharisha sana kutokamana na shirki ni salafiyin. Na hili ndilo la ajabu, kamkuta salafi afahamu aqida, balat, ama haifahamu manhaju salaf, afanye bidii aifahamu. Sio kwa salafi jina wewe ni salafi, lakini hufahamu manhaju salaf wala hufahamu itikadi sahihi ya salafu salih. Kwa kuta mtu abishana katika mambo ambayo ni sahali sana katika aqida, mtu abishana nayo. Wala yaqumu bitawhid والتحذير من الشرك على وجه سواهم, Hakuna anayesimama katika kutahadharisha watu kutokamana na shirki na watu kuwalingania katika tauhid kama wao. Wallahu almusta'an. Ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun, wao ndio waliosimama kidete katika kupiga vita shirki na kulingania watu katika tauhid, kinyume na ahlul bid'ah. Bali wapo ambao huona kulingania katika tauhid ni kuleta mpasuko katika umma, wapo, na hawa hata hatuwajali. Nasallallahu athabat ala ma nahnu alayhi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.